Viongozi kama hawa sasa inabidi waondoke, waachie wale watu ambao wanajali maslahi ya watu wale ambao wamewachagua. So bunge liwajibike, Senate iwajibike ya kwamba waangalie masuala haya. Ikiwa haya masuala yanawahusu watu, waangalie hayo, sio kuangalia upande mwingine ambapo wao wanajinufaisha na hali watu wanateseka. SHA kama kwa mfano hapa kwetu Kakamega na haswa hospitali yetu ya St. Mary's Mumias, ni ya kwamba hawajalipwa kwa sababu SHA haijatulipa kwa miezi 4 iliyopita. Na malipo yote ambayo wanatakiwa kulipwa hawa wafanyakazi na wahudumu ni kutoka kwa SHA. Sasa ikiwa SHA tunaidai milioni 40, na hizi ndizo pesa ninahitaji kuwalipa nusu yao kwa hiyo miezi 3 ambayo hawajalipwa, inamaanisha ya kwamba tunaathirika, na ndio sababu shida nyingine zinaingia ya kwamba hawezi kulipwa, sio kwa sababu hatutaki kuwalipa, lakini kwa sababu SHA haijatulipa milioni 40. Tulikuwa na NHIF wakati ilikuwa imefungwa, ilikuwa tunaidai milioni 140 ambazo hatujaona. Tumeambiwa ya kwamba lazima wafanye audit na mambo mengine kama hayo. Sasa ukiwa na deni la 140 million, 40 million for SHA, how do you operate? Unafanya kazi vipi? Sasa hata watu wakilia kwa sababu hawana mshahara, hawawezi kulipa rent, hawawezi kuwachukua watoto shule, ni kweli ya kwamba watalia, wanaweza kukasirika, lakini sisi tunasema ya kwamba haya mambo lazima yaangaliwe ili kwamba Wakenya wasipate kuteseka vile wanavyoteseka kwa sababu ya mambo ambayo viongozi wetu wanastahili kuiangazia.
Just one question, Bishop.
It is true that if this is effected, the removal of the capitation to schools, there's going to be a crisis. It's going to be a crisis. I'm aware that many of the institutions, even when they were not getting this capitation on time, some of them were taking overdrafts, awaiting the capitation. Now, if it is removed, it means schools literally cannot operate. Now, the burden goes to the parents, and the parents are already burdened enough. It means we are going back. We are actually retrogressing. And as I said, the Constitution of Kenya stipulates that education for our children should be free, compulsory, basic. So it means if we don't give even the little capitation, ideally, the government is supposed to take care of the whole expense of a child in school, not even the little capitation that is being given now. Now, removing it, not even adding it, is making the situation worse. And I don't think it's going to help parents. That's why we pray that the government rethinks this idea. Let them look for ways of maintaining children at school with the capitation and eventually really compulsory free education for our children.
Thank you.